Mbinu bora ya kuwa na afya ya mwili, afya ya akili na roho ni kwa kuzingatia kanuni 8 muhimu za afya kila siku. Kanuni hizi zitakufanya kuwa imara kimwili, akili na roho. Kanuni ya kwanza ya msingi ni lishe bora. Ulaji wa mlo kamili unaozingatia aina mbalimbali za vyakula. Mlo kamili husaidia kujenga seli za mwili na kukinga na maradhi mengi hatarishi. Mwili sahihi hujengwa kwa kula chakula kwa usahihi. Kanuni ya pili ni mazoezi yenye lengo la kuimarisha mwili, iwe kutembea, kukimbia, kuruka kamba au kwenda gym. Mazoezi huimarisha misuli, joint za mwili na kutupa nguvu ya uhimilivu wa kazi tunazofanya. Kanuni ya tatu ni unywaji wa kutosha wa maji. Karibia 60% ya mwili wa binadamu umeundwa na maji. Kunywa maji kuna kusaidia kuupooza mwili, kusafisha taka za mwili na kuleta uwiano wa kimetaboliki wa mifumo ya mwili. Kanuni ya nne ni kuota jua la asubuhi. Jua la asubuhi linasaidia kuimarisha mifupa kwa kuisaidia kutengeneza vitamin D. Pia kuota jua kunasaidia kupunguza kiwango cha msongo wa mawazo na sonona. Kanuni ya tano ni kiasi. Kuwa na kiasi kwenye ulaji na vinywaji una msaada mkubwa kwenye kulinda uwiano wa mwili. Hata ulaji wa lishe bora kwa wingi au kwa upungufu una madhara kwa mwili na huleta magonjwa. Kanuni ya sita ni kupata hewa safi. Kukaa kwenye mazingira yasiyo na hewa yenye sumu huleta afya kwenye mapafu na mfumo wote wa upumuaji na kutuepusha na magonjwa ya mfumo huo. Kanuni ya saba ni kupata mapumziko. Ni utaratibu wa kiumbaji, viumbe huhitaji mapumziko baada ya siku ngumu ya shughuli za kazi. Utaratibu wa kupumzika huupanga upya mwili kwa minajili ya majukumu yanayofuatia. Kanuni ya nane na ya mwisho ni imani kwa muumba au kitu kikubwa zaidi. Imani husaidia kuondoa hofu au kutupatia majibu juu ya maswali magumu ya maisha. Pia imani hutulinda na hutuasa kuacha tabia nyingi hatarishi kwa afya za miili yetu. Mnyororo huu wa kanuni hizi za afya ni wa manufaa kwa kuzingatia kanuni zote za afya bila kuchagua na kuacha nyingine. Zingatia kanuni zote hizi kwa minajili ya ubora wa afya zetu. Tunakushukuru kwa kuzidi kufuatilia, like video zetu na subscribe kwenye channel yetu. Kama una mada ambayo ungependa tuiandikie video, tuambie kwa kuandika mada hiyo kwenye sehemu ya maoni hapa chini.